Online Gospel Fest.
Wewe baraka za wokovu na wewe baraka za uzima na wewe baraka, baraka, baraka za uchumba na wewe baraka za kupandishwa cheo. Nisikie mama moja vigelegele, akufungue imba imba, bado sijasikia huko. Ehe. Imba, nisikie kigelegele kwa ajili ya Jehova.
Habari, hii ni BTVONLINE. Tuko Tanga katika tamasha kubwa sana iliyofanyika mahali hapa lililoandaliwa na Madam ama Mwalimu Margaret. Lakini hapa nimeonana na Bwana Chazi, aka yake nakwambia anaitwa Baraka Zitupate. Bwana Chazi, habari yako?
Namshukuru Mungu, habari njema.
Kwa nini unaitwa Baraka Zitupate kwa jina jingine?
Baraka naitwa Baraka Zitupate kwa sababu mwenyewe baraka zimenipata.
Kwa sababu baraka zimekupata. Kwa hiyo hilo jina limetokana na hivyo kwa sababu umebarikiwa ama ni kitu gani kingine?
Cha kwanza kabisa nimebarikiwa kuwa mzima. Ndio maana nasema baraka zitupate. Amen.
Sio wimbo ndio umekufanya uitwe Baraka Zitupate?
Baada ya kuona mimi ni mzima na afya zote, wengine wamekufa, mimi nipo hai, ndio maana nikasema baraka zitupate.
Hebu niambie, ni umeanza huduma ya uimbaji mwaka gani?
Nimeanza 2015 huduma ya kuimba kama kikundi binafsi. Sikutokea kwenye kwaya yoyote, nimeanza kama mimi.
Kikundi binafsi cha wapi?
Nimeanza kama mimi, nikaingia studio, nikarekodi nyimbo kwa kujiamini, kwa kuamini Mungu anaweza, ndio mpaka sasa niko hivi.
Ulikuwa unaimbia kwaya gani nikiwa namaanisha?
Sikuwahi kuimba kwaya yoyote. Ila nilikuwa navutiwa tu nikiona waimbaji binafsi wanaimba, na mimi nikamwomba Mungu aniwezeshe.
Kwa hiyo ni jeshi la mtu mmoja. Kwa tangu ulivyoanza ulianza peke yako au kuanza kuimba kwenye kwaya ama Sunday school hujapitia huko?
Sikuanza Sunday school au chochote. Sina mwalimu, mwalimu wangu ni Yesu.
Baraka Zitupate anakuambia ye mwalimu wake ni Yesu. Umependeza sana. Nikikuangalia juu mpaka chini, naona kweli baraka zimekupata.
Amen.
Unajisikiaje kuwepo katika tamasha siku ya leo?
Kipekee ni mara yangu ya kwanza kufika Tanga. Watu wa Tanga nimewakubali sana. Wana upendo wa ajabu sana. Mpaka sasa hivi unaona ninavyopendeza, ninavyotoa kitambi.
Yeah.
Nimepokelewa vizuri tu. Iko safi kabisa yani.
Haya. Huyo ni Richard ambaye anakuambia baraka zitupate. Na kama unavyomuona hapa baraka kweli zimempata, eh? Yupo katika tamasha na bado tunaendelea, tuko hapa hapa jijini Tanga.
Isikie kigelegele kwa mama mmoja. Wapi mama vigelegele? Madaktari wameshindwa, lisema haiwezekani. Mweleze Yesu uone utofauti. Waganga wameshindwa, walisema
Gospel Fest.